Listen, andiko letu la msingi ni andiko la Kutoka. Musa anamwambia Farao, na wewe unanisikiliza, fanya kama unavyofanya sisi, wewe unanitazama, fanya kama unavyofanya hapa. Musa anamwambia Farao, hatutaenda hivi, unatakiwa kuachia na vitu vyetu. Kuna watu hapa wanachokiwaza nitoke niende nyumbani, lakini wanaojua maisha yanavyosafa, ni vyema kaiweka hii siku yote kwa Bwana. Moja wapo vitu ambavyo natakiwa mjitahidi kumpa Bwana ni siku. Acha hii siku yote tumpe Bwana. Ukimpa Mungu muda wako, huwezi kushinda kumpa Mungu vitu vingine. Submit ofisi, submit mali, tuone shetani atakaa wapi. Simple, unapookoka ndani ya moyo umemweka Yesu, lakini ulikuwa hujui kumbe na ndani ya nyumba Yesu anatakiwa kukaa. Tazama, nabisha mlango na mtu atakayefungua nitakaa. Biblia inasema nitakula kwake. Yesu anaweza kukaa ndani yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya ofisi. Listen, naanza kitu kimoja baada ya kingine. Shughuli unaofanya yote ile, elimu uliyosoma kwa ajili ya shughuli yote ile, inua mkono sema, chochote kile ambacho ni kipaji changu, karama yangu, kitu nilichosomea, kitu nilicho na ubinacho, chochote ambacho kimekamatwa, kilichokamatwa, vyeti vyangu, vyeti vyangu, vyeti vyangu. Inawezekana mimi sikusoma sina vyeti, lakini hiyo kazi unayofanya unafanya kwa mikono, wewe ndiye imekamatwa mikono. Kile kilichokamatwa, vyeti vyangu vya elimu, CV zangu, chochote kilichokamatwa kinachohusiana na kazi yangu, be delivered, be delivered. Shika vyeti, shika CV yako, shika, shika, shika. Sema, roho ya giza kwa vyeti vyangu, kwa CV yangu, pia kile come out, come out now. Sema nakupiga, nakupiga pigo, niachie niende. Naenda na vyeti vyangu, naenda na CV yangu, naenda na ufanisi wangu, naenda na kipawa changu, naenda na kipawa changu, naenda na kipawa changu, naenda na uwezo wangu, niachie. Unagundua kuna mtu mmoja anaitwa Gideon kwa Biblia. Mungu alimwambiaje? Gideon, enenda na uwezo wako huo. Uwezo ni kipawa, uwezo ni mamlaka. Kuna watu wanaenda wameacha vipawa vyao nyuma. Sema kwa jina la Yesu. Gideon alienda na kipawa chake, alienda na uwezo wake. Ule uwezo ndo aliutumia kwenye karia yake, kwenye ofisi yake. Shetani, achia uwezo wangu ulio ndani ya vyeti vyangu. Shetani, achia uwezo wangu ulio ndani ya kipawa. Shetani, achia uwezo wangu ulio ndani ya CV. Niachie niende navyo na kunyang'anya vitu vyangu. Mnyang'anye shetani vyeti vyako, mnyang'anye, mnyang'anye, mnyang'anye.
Yes.
Mnyang'anye. March forward. March forward. Mnyang'anye vitu vyako, mnyang'anye uwezo wako, mnyang'anye akili zako. Hautaenda bila akili, hautaenda bila CV zako, hautaenda bila vyeti, hautaenda bila uwezo. In the name of Jesus. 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 Shetani achie. Shetani achie. Shetani achie. Shetani achie.
Achia.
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 Command him, command him.
Yes.
To leave your properties right now, right now.
Zobariga bahase tabariga hatoshka. Rido samahanteriga bahasufa anteya. Risho bahatia. Achia mali zangu, achia vitu vyangu, achia kazi yangu, achia afya yangu, achia vitu vyangu, achia ndoa, achia afya, achia pesa, achia kazi, achia biashara, achia, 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 achia watoto wangu. Kaparigamando operigaba atiria.
In Jesus' name.
Amen.
Now tunaenda kuombea ardhi. Ardhi unayoishi, palipo na ofisi yako, ardhi mahali unakotoka, ambapo shetani anasema nenda wewe, tunashikilia hii ardhi. Ndio maana ukigusa pale unaugua. Ndio maana ukijaribu kuuza ile shamba haliuziki.
Shetani amekwambia nenda wewe kanisani lakini tuachie shamba letu. Sema kila ardhi, kwa maana ya shamba, kwa maana ya plot, sehemu nilipoweka ofisi, sehemu nilikozaliwa, ambayo shetani ameamua kushikilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pamoja na vyanzo vya maji, mito, maziwa, bahari, sehemu ninayoishi, ambayo shetani anasema nenda mkasali, lakini sisi mto huu yatakaa majini, sehemu hii itakaa nguvu za giza, msitu huu watakaa wachawi. Tunakataa, tunakataa. Kama Yakobo alivyoingia katika msitu penye miti ya luzu wanapotambikia, yeye akakataa, yeye akakataa, akasema eneo hili ni nyumba ya Mungu, nakataa pepo waliokaa kwenye ardhi. Shika udongo wako, shika udongo wako, shika udongo wako. Fungua udongo wako afu shike. Kama una mafuta weka na mafuta, kama alivyofanya Yakobo, weka mafuta hapo. Sema kwa jina la Yesu, naikomboa ardhi hii. Usitanie kwenye ardhi. Ukitaka ujue ardhi vizuri, nenda kwenye YouTube yangu, andika Apostle Mtalemwa Bushiri, andika somo la ardhi. Utapata material pale. Sema naikomboa ardhi. Naikomboa ardhi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyeng'ang'ania hapo, hey! Ulimwengu na vijazavyo ni mali ya Bwana. Ardhi nilikozaliwa, ardhi ninapoishi, ardhi ninapofanyia kazi, ardhi ninapofanyia biashara, kwa jina la Yesu, we pepo, pepo wa mapoza, pepo wa hasara, pepo wa mafarakano, pepo wa nguvu ya giza, katika eneo hili, katika ardhi hii, come out! Come out! Command out, command out, command out. Fire prayer, fire prayer.
Wewe pepo uliyekaa kwenye ardhi hii, ardhi ya nyumbani kwangu, ardhi ya kwenye biashara, I command it out! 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 Shout out!
Siombe kiolela. Anza kuwaza ulikozaliwa. Ulikozaliwa sio Mwananyamala hospitali. Naposema kuzaliwa nina maana chimbuko la kwenu. Maana nimeona ni wastop watu wanaanza kuwaza Mwananyamala hospitali, Muhimbili. No. Uliko chimbuko la kwenu huko ndo kuna problem. Ombe ile ardhi. Na kama una udongo ukitoka hapa upeleke pale, waambie nguvu za giza kwenye ardhi toka. Toka. Naokoka mimi na ardhi. Sihitaji vikao vya wazee wa ukoo kukaa nao. Nahitaji neno la Mungu kuokoa ardhi ya kwetu. Sema kwa jina la Yesu. Ardhi ya mahali ikozaliwa, pepo, mizimu, Biblia inasema nitaiponya na ardhi. Ee Mungu, mahali kokote ardhi ya nyumbani kwetu ambapo haijaponywa, maana umesema nitakuokoa na kuponya ardhi yako. Mahali ambapo ardhi inaumwa, inaumwa, ina roho maskini, inaumwa, ina roho mapoza, inaumwa, ina roho mafarakano, wewe ardhi unakombolewa. Pepo, mizimu, majini, out! Command out, command out, command.
Mizimu mahali ulikozaliwa, command it out!
Command out. Command out. Out.
Command it out!
Command out.
Command it out! I command it out!
Command out.
Majini, majini, mizimu, mahali nilikozaliwa, mahali nilikozaliwa, Kigoma, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Bagamoyo, Dodoma, Tabora, Singida, Mbeya, Iringa, shout out! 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 Pepo wachafu.
In Jesus name. Maeneo ya shughuli zako za kila siku.
Wengine shughuli zao kila siku chuoni, kwenye shuleni pale, sehemu ya biashara pale, kijiweni kwako, ofisini kwako au ofisini. Yaani sehemu gani kila siku? Mimi ofisi yangu ni hii hapa. Kwa unapo deliver eneo na mimi na deliver la kwangu. Sema kwa jina Yesu, naombea udongo huu wa ofisi yangu. Kila pepo ndani ya ardhi inayowakilishwa na udongo huu, I command you out. Eneo hili tuchangamke kuliko maeneo yote, maana yake ndio shughuli zetu za kila. Sema kwa jina Yesu, eneo langu la kazi, eneo langu la kazi, eneo langu la kazi, eneo langu la shughuli, eneo langu la kazi ya kila siku, kuna nguvu gani ya giza hapa? Farao amesemaje? Amesema kitu gani kisiachiwe? Ameweka kitu gani humu? Come out! Command out, command out, command out.
Kila mpango wa giza, mpango wa Farao, mpango wa wachawi, mpango wa shetani katika ardhi hiyo ninayofanya kazi kwa jina la Yesu, sehemu ninapolala, come out! Kila mpango wa giza, come out! Mpango wa uchawi, come out! Mpango wa uganga, come out! Mpango wa kila aina, kwa jina la Yesu, we command you fire, we command you out, we command you out.
Command out. Out! Out! Sema achia! Sema achia! Achia!
Achia!
Listen to me. Chukua udongo kwa imani. Utakapopeleka udongo, namba moja unaenda kufanya declaration over that area. Unaenda kwenye location, unatamka maneno. Listen, wachawi wakiingia sehemu, mchawi akiingia sehemu, hata akihamishwa kama ni mchawi, alikuwa mchawi pale Morogoro, alikuwa mshirikina pale ofisini, akihamishiwa tawi la benki akaja hapa Ilala, anaondoka, anakuja pale, anapatengeneza, anatamka vitu vyake. Wow, hapa ndo mnanifanya nakasirika. Unaenda unaingia tu, cha msingi, mimi na position, I'm a manager. Utakuwa manager with nothing. Listen, unaingia pale unafanya declaration za kinabii. Mimi ni mwana wa Mungu, nimeingia mahali hapa. Yesu mwenyewe alisema, mtakapoingia mahali popote, ulizeni mwana wa amani, na akiwepo amani yangu itamkalia, asipokuwepo amani itamkick out. Na kick out kila kitu hapa. Yesu mwenyewe alisema, utakapoingia mahali popote, angalia umfunge kwanza mwenye nguvu eneo lile, kisha ndio utawale. Nani alikuwa anatawala hapa? Nani alileta ilizi eneo hili? Nani alileta matambiko eneo hili? Nani alileta waganga wake wakatambika mimi? Before sijashika mafaili of sin, nina decree, naweka some prophetic gymnastic pale. Unapindua pindua meza, unafanya sarakasi za kiroho mahali pale. I'm going to talk to somebody. Huo ndio wokovu unaojua mimi. Huo ndio inaisha kuishi kiroho. So nimeishi kiroho kwa sababu sitendi dhambi. Hautendi dhambi, lakini unaishi kama mtu ambaye hajaokoka, mtu wa mataifa. Listen to me. Wokovu ni mamlaka. Hata wachawi wakija sehemu, hawaulizagi nani ameokoka, wanauliza nani mwenye mamlaka. Unaweza kuokoka ukawa huna mamlaka. Listen to me. Sema sasa nimeelewa. Nitaenda eneo langu la kazi la kila siku. Kabla ya shughuli yoyote, nitatangaza hali ya hatari kwa wale watu wa hatari. Nitatangaza amani kwa watakao amani. Eneo hili nitalibadilisha. Halitaitwa Luzu, litaitwa Betheli. Halitaitwa eneo la sala, eneo la faida. Hata majina yale mnaandika, mna copy copy sana. Naonaga vibanda vyenu. Usiandike kibao cha ofisi yako, just kibao kwa sababu kinavutia. Lile jina lazima liwe lina sadifu unachokitaka. Yule akasema hii ni nyumba ya Mungu, na ikawa nyumba ya Mungu. Na baadaye wakaibadilisha, wakasema Yakobo bana alipaita Bethel. Betheli maana yake house of God. Sisi tutaita Bethlehem. Neno Lehem maana yake a bread. Wakapabadilisha pale, wakapaita nyumba ya mikate. Na Yesu naye akasema nipo. Yesu alipokuja akasema na mimi ni mkate wa uzima. Kwa hiyo walijisumbua tu. Let me tell you, hakuna atakayebadilisha jina utakaoliweka. Na hili jina linawekwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Unaliombea siku kadhaa. Unaweza kuomba siku 30. Unapoingia pale asubuhi unalitamka. Unapoingia baadaye unaweka kibao. Utashangaa from nowhere wanaibadilisha barabara fulani. From nowhere. From nowhere. Yaani utashangaa kuna kitu kinazungumza, jamani nini barabara fulani? Utashangaa wanaita barabara kwa jina lako pale. Wanaita mtaa kwa jina lile. Sasa leo tuna majina, kambi ya fisi. Tuna vijina vya ajabu tunavyo hapa. Na wewe unaishi pale, alafu unafikiri utafanikiwa. Ndio unaishi kambi ya fisi, utaota malaika. Unaweza kuishi pale, yes, but you can change it. Sema kwa jina la Yesu, ile eneo langu la kazi, natamka kwa imani, jina la mahali hapa litakuwa mafanikio.
Jina la mahali hapa litaitwa uzima. Jina la mahali hapa litaitwa kicheko. Jina la mahali hapa litaitwa amani. Listen, Mungu akamwambia Sara, Sara utamzaa mtoto, utamuita neno Isaka. Neno Isaka maana yake kicheko, kwa sababu kila atakaye kuona na mtoto atacheka pamoja nawe. Neno lina maisha yake. Wewe ofisi unahitaji ili kila mteja akija iweje? Sema natamka jina jema humo ofisini. Hilo jina ni ipi? Kila mtu achague jina lake zuri, liite pale. Jina si lazima lije liandikwe. No, jina hatuna lengo watu waliandike. Jina tuna lengo pepo wa pale walitambue. Unalo jina utakaloandika hewani? Nimesema kwanza unaliandika hewani, unatamka, alafu unaandika wapi? Kwenye udongo. Kiandika kitu kwenye udongo, mbingu zinaandika. Yesu alipoandika kwenye udongo, akamwandikia yule mwanamke kahaba, umesamehewa dhambi zako. Alipoandika, wale waliomhukumu wote walitawanyika. Unatakiwa uandike jambo, mapepo yatawanyike pale. Wamenyamaza wasioelewa maandiko. Sema kwa jina Yesu, natamka jina la uzima. Natamka jina la uzima. Tamka, tamka jina zuri, tamka jina zuri. Tamka jina zuri pale nyumbani, I mean pale kazini. Tunaanzia kazini, pale shuleni. Badilisha mazingira, badilisha mazingira, badilisha mazingira. Na mimi nabadilisha eneo hili. Hii ndio ofisi yangu. Mara kasakata. Siku moja wakati naomba hapa, kaona kama kwenye ulimwengu wa roho pameandikwa gof. Niliumia sana. Lakini gof ilivyoandikwa sasa ni GOF. Roho nyingi ananiambia unasikitika nini? Maana gofu haiandikwi hivyo. Nilitafsiri haraka akasema, ina maana Mungu ananiambia hapa kuna magofu. Nikataka kuanza kukemea. Mungu akaniambia no, unaangalia herufi GOF. Nikamwambia what does it mean? Akaniambia pale jina la mahali hapo itakuwa God of favor. God of favor. Unaweza kuiona kama gof. Mungu akaniambia watu wanaokuja pale atakuwa hata ni mtu wa kawaida, atakuwa ni excellence. Na unaona watu hapa. Unajua kuona watu wakiingia ECG hapa mwezi mmoja wana change. Hata hajapata kazi lakini anabadilika kuvaa. Piga kelele gof. There is God of excellence here. The God of measure is God of favor. Kuna favor hapa. Kuna chain favor. Kuna Shekinah glory. Kuna favor. I want to tell you, kama ulikuwa una kazi, make sure unajiconnect na eneo hili. Kama una cheo, piga kelele God of favor. Mara ya pili, kwa pamoja nataka unisaidie kuombea ofisi yangu. Sema we decree, we declare. We decree, we declare. The name of this place shall be called God of favor. God of favor. God of favor. GOF. Andika, tembea unaandika GEOF. Masakatarabadia. Mara, decree, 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 decree. I decree, O Lord, as you have shown me the Spirit, this is the place of favor, God of favor. Dwell in this place. Be worshipped here. God who gives favor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. GOF. God of favor. Favor us today. Favor us today. Tomorrow and forevermore. In the name of Jesus. Masakatarabadia. Lekekekeketeketo. Rekekekeketeketo. Rekekekeketo. Rekekekeketo. Yes. Favor. Favor to everybody. Favor kwa watoto, favor kwa mama, favor kwa vijana, favor kwa wanaume, favor, favor kwa wanawake, favor, favor kwa wanafunzi mahali hapa, favor kwa wafanyabiashara. Watatolewa nje na favor, kibali kiko nao. Karabasakata yabadie. Karabaso. Listen, unapokuwa umeokolewa, narudia sentence tena tena, ulokole wa wokovu sio unaofanya wewe. In fact mpaka najiuliza kwa nini watu wengine mko kanisani au act kama mbinguni. Hapa duniani sisi tu wageni, tunatakiwa tu act kama sisi ni mabalozi, Biblia inatuita. Mtu wa ubalozini hata kama anaishi Uingereza, aishi kwa kanuni za Uingereza. Ndio maana kuna mtu mmoja wa nchi fulani hapa alikimbilia ubalozi fulani, wakampeleka hadi airport.
Hamwezi mgusa. Wale wana sheria zao. Na ukiingia pale kwa mabavu umechokoza nchi nzima kule. Unapotakiwa, unapokuwa umeokoka, unapoenda unaweka embassy. Taratibu zinazotawala pale na regulation zote zinazorule mara pale ni za heaven. Naongea na watu hapa. That's why unapoingia mahali you change your name. Tunapompa ubalozi wa Amerika hapa Tanzania, tukasema hii ni embassy ya Amerika. Hatuwezi kuwapangia rangi za mahali pale, wataweka rangi za kwao. Decorations, kila kitu. Kwa mfano Tanzania hapa, ukienda kwenye balozi zetu nje ya nchi, utakuta wameweka twiga, wameweka mlima Kilimanjaro. Nchi ile haiwezi kutuuliza kwa nini wameweka mlima Kilimanjaro. Wanaweka vitu vya nchini kwao. Sisi ni mabalozi. Unapofika sehemu unaweka embassy ya mbinguni. That's why you change a name. Are you going to change a name? Utaenda kutamka jambo jingine? Utatamka ofisini? Nao tuombe tunapotoka. Sema mahali pale napoishi. Sema tunaombea nyumba zetu za kumiliki na kupangisha. Unajua eneo unalolala usicheze nalo. Ndio eneo ambapo kuna kitu kinaitwa dreamland. Eneo unalolala ndio eneo ambalo tayari kuna ulimwengu wa roho, kuna Google kuna Google pale ya ndoto. Ukilala unaanza kugugo ndoto. Nyie mnaotaga mnaona nimeota tu. Mimi nitoe tai mtanielewa. Be spiritual. Usiishi kama huyo rafiki yako. Rafiki yako hajaokoka. Pigeni story, chati, cheka. Unapokuja unakuwa spiritual. Be wise, upande huu wape wanadamu, upande huu God. Ya Kaisari. Ya Kaisari. Ya Kaisari. Tutacheka wote, tutashare story, lakini when I turn, I'm not your friend. Listen. Nataka ufanye declaration ya sehemu unapolala. Hello! Sema kwa jina la Yesu. Nani ameshikilia kitanda? Nani ameshikilia mashuka anayolalia? Nani ameshikilia chakula pale? Nani ameshikilia maji nayo kunywa? Tunaona kwa Elisha akiponya hadi maji. Nani ameshikilia maji mahali pale? Nani ameshikilia mashuka? Nani ameshikilia zile kochi? Nani ameshikilia zile sofa? Nani ameshikilia mali kwa nyumba ninayokaa? Ewe shetani, ninamwabudu Mungu na ndani ya nyumba hii namwekea Bwana madhabahu. Namwekea Bwana madhabahu. Madhabahu ya nguvu ya giza ambayo inanitembelea na hata kunipa ndoto mbaya. Nabomoa! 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 Bomoa! Sha sha sha.
Shita kayama. Para tayamalada. Kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu yoyote, madhabahu ya adui, madhabahu ya kishetani inayoniletea ndoto mbaya, inayonishikilia mahali ninapokaa, mahali ninapolala, mahali ninapoishi, nabomoa, nabomoa, nabomoa hii madhabahu, madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani, madhabahu ya Farao iliyoshika mahali ninapokaa, mahali ninapolala, mahali ninapoishi, naibomoa, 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 naibomoa kila madhabahu, madhabahu ya Farao, madhabahu ya Farao iliyokaa mahali ninapolala, inayokaa.
Sema kwa jina Yesu. Sema nguvu kwa jina Yesu. Sema nguvu. Mahali ninakoishi ni mali ya Bwana na ninaweka madhabahu. Nitakuwa na muda wa kuabudu mahali hapo. Nitakuwa na muda wa kusoma Biblia. Nitafunga TV, nitazima simu, nisiwasiliane na mtu hata awe nani. Nitatenga muda wa kuongea na Jehova, wa kuongea na Bwana. Kila nguvu ya giza pale, toka. Wewe pepo unayetuletea mafarakano, wewe pepo unayeleta roho nzito, hata tuombi mle ndani. Wewe pepo unayeleta uzito kwa mambo ya Mungu, wewe pepo unaleta hasara, unaleta magonjwa ndani, achia, achia ile nyumba, achia ile nyumba. Pray, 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 pray.
Zikuta makatayeda ina mayakata.
Yeah.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo unayeleta mafarakano katika nyumba ninayokaa, wewe pepo unayeleta uzito mahali ninapoishi, ninashindwa kuomba, kumejaa migogoro, kwa jina la Yesu toka! Ninakuamuru kwa jina la Yesu, come out, come out, come out, come out, come out. Wewe pepo wa mafarakano mahali ninapoishi, wewe pepo wa migogoro mahali ninapokaa, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru jioni leo, come out, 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 come out. Wewe Farao, wewe Farao uliyeshika mahali ninapoishi, fire!
Shot fire! Shot fire! Shh. Kila mtu ageukie upande ambapo analala. Kama unyumba unaolala uko huku, uko huku, geukia now, no, no. Nyosha mkono sehemu hiyo. Fumba macho. Unaiona hiyo nyumba unapolala? Unaona umefika getini? Kumbuka kusafiri katika ulimwengu wa roho hakuhitaji bajaji. Na ndio maana mimi naweza kukutabiria hapa nikakwambia namuona mtu sehemu fulani. Usio kaniambia nimemuonaje. Haihitaji foleni. Unasafiri within a second. Fumbua macho. Angalia uko wapi? Fungua macho hapa. Uko wapi? Nataka ukifumba macho uende nyumbani. Haya, fumba. Umefika? Umetumia muda gani? Sekunde tu haya. Sasa uko nyumbani? Usiingie ndani, anzia kama kuna geti, anzia geti. Nataka uzunguke ile nyumba kwa nje ya geti. Anza kuzunguka nao. Umezunguka? Na uzunguko unaomba. Ukiwa umesimama hapo, pray. Rohoni, rohoni. Decree lile eneo. Decree pale nyumbani. Kama kuna matambiko, nguvu za giza, ondoa. Oh my God. Tayari umeshamaliza. Rudi getini. Ombe lile lango la geti. Biblia inasema nami nitawekea lango la mji. Na lile lango mataifa atakuletea mali. No wonder kuna mtu analeta habari njema nyumbani kwenu. Nani amekamata lango? Shetani akaenda kukamata lango la mji. Sema lango la mji. Mji maana yake mji, tafsiri nyingine ya mji ni nyumba. Lango la hii nyumba hatupati habari njema, ni mbaya tu. Nani ana control gate? Aliweka nini? Pia kelele, catch fire. Na ingia ndani. Ombea ule ua wa ndani. Zunguka. Omba, weka moto kila eneo, choma. Biblia inasema mkiingia bomosha madhabahu. Shavazopliidia. Bomosha madhabahu zao. Miaka na miaka waliokania wachimbia nini? Walimuita nani? Fire. Wengine mtaona vibibi vinaondoka. Kila mtu atakuwa nabii hapa. Wengine wataona vitu vya ajabu. Wengine wataona vitu vya ajabu. Mwingine unavyoomba sasa hivi asikie mwili wako unasisimka. Kuna kitu ndio maana unasisimka. Kuna kitu eneo hilo, kuna kitu, kuna kitu, kuna jambo pale nyumbani ndio maana unasisimka mwili. Wengine wanapata goosebumps. Kwa nini? Ulimwengu wa roho ni real. Kuna vitu unapambana navyo sasa. Ashukuriwe Mungu kanisani, havitakudhuru. Pambana, ngoa, bomoa. Zunguka mle uani, usiingie ndani ya nyumba, zunguka. Zunguka uani, zunguka. Shaka baba. Haya. Fumba macho. Ingia ndani. Ule mlango kuingilia ndani, ushike. Sema ninavyofungua mlango. Jinsi unavyofungua unajua, wengine kwa funguo, wengine kwa kadi, vyovyote vile. Ninavyofungua mlango, nafungulia baraka huko ndani. Na utaanza kuzunguka chumbani, sebleni, mle nyumba, chumba cha watoto, wapi, kama una boys quarters, popote pale. Zunguka kwenye zile nyumba, fanya deliverance now. Sema nazunguka ndani ya nyumba hii. Chochote kilichoko humo ndani, hata chini ya uvungu, catch fire. Hii ni nyumba ya malaika. Hii ni nyumba ya malaika. Mungu nisamee, ambapo hata ndani ya nyumba hii nimekuwa nikipiga nyimbo za ajabu, miziki ya mapepo, ndio maana pamejaa mapepo. Tangu leo iwe nyumba ya ibada, niweke pambio, niite watumishi waombe humu ndani, kila uwepo wa shetani sasa ondoka, maana nimetambua hii ni madhabahu ya Bwana. Ondoka, ondoka, ondoka. Pray, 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 pray.
Jelakata sata palada sata risoto pale visota malatasa takata satia Rekaya bayado soto bayena resito kotosetea maleza takatijova likatala bayado sotea marata sakatoroboshtea
Yes. Ondoa.
Kila katasataraba, kila nguvu za giza tunazondoa ndani ya nyumba hii, tuondoa ndani ya nyumba hii, kila mapepo, kila mapepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila mapepo, kila majini ndani ya jiko langu, ndani ya chumba changu, ndani ya korido yangu, ndani ya choo changu, ndani ya bafu langu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Hii ni nyumba ya Bwana, hii ni nyumba ya Bwana. Nakaribisha malaika ndani ya nyumba hii, ndani ya nyumba hii. Malazoto paladeza
Inabosha rabalusa likaya maya desetiaba.
Amen.
Nataka kutoa unabii wa jumla. Maeneo mlioyaombea, kuna maeneo ya kufanyia kazi, kuna maeneo mengine yamepangisha, kuna nyumba zingine. Listen to me. Nina experience ya maombi kama haya kwa muda ambao nimefanya haya maombi zaidi ya miaka 19. Nina experience. Kuna maeneo nguvu za giza huwa zikikimbia, mwenye eneo halitaki. Utasikia nakwambia wewe nipe hela yoyote taratibu ulichukue. Kuna maeneo mnayachukua. Nimeshaona mara kibao. 16 people here. Mtu atakufuata akwambia, oh, nimeona hii eneo langu la hii flame, chukua tu. Afu sasa hivi usinipe kodi, wewe anza tu kila mwezi unaniwekea hela fulani mpaka uchukue hii eneo. Najua uamini, ila kuna mtu atapokea. Take it! God of Major is going to perform a great miracle to somebody. I'm seeing certain boss atakaye kuja kukwambia, no, no, let us talk. I think you can control this company. Nataka nikupe share. Baadaye atabadilisha, nataka nikupe kila kitu. Nilipe taratibu. Wala sio kwa ay. Somebody receive. Somebody receive it. Somebody receive. Somebody receive. Somebody receive.